Naam, habari yako mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Bila shaka ujambo, na mimi naamini ya kwamba unaendelea hivi sasa basi na majukumu yako ya hapa na pale katika ujenzi wa taifa, na kama utakuwa kiafya huko sawa sawa, lakini zaidi una mitihani hapa na pale. Kwa pamoja basi tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani hiyo na tuimarishie harakati zetu za kawaida na maendeleo yapatikane katika nchi yetu kwa ujumla. Mimi ni Hamis Mohamed, niseme karibu sana ungane nasi katika kipindi hiki, mengi ambayo tunakupatia kila siku kupitia wasaa huu. Leo kwenye kipindi chetu mtazamaji, tutakwenda kugusia kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM na maendeleo, kwa maana kwamba kuna maendeleo mengi sana ambayo kikosi hiki wamepiga hatua kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni katika kuchagiza pia swala zima la uchumi wa bluu na mengi ambayo yanajitokeza katika nchi yetu. Tukumbuke kwamba hawa ni wanamaji ambao mara nyingi pia wanashughulika na masuala ya magendo, na sasa hivi basi wamejikita zaidi katika kuleta maendeleo kwa ujumla wake. Studioni basi leo hapa tupo na CDR Hussein Ali Makame, yeye huyu ni meneja wa kiwanda na mkuu wa operation wa KMKM. Bila shaka basi karibu sana CDR.
Asante sana.
Lakini pamoja naye tupo na ndugu Isa Hamisi Dadi, yeye ni fundi wa fiber huyu. Miongoni mwa mafundi ambao wanapatikana kwenye kikosi hiki, basi ndugu Isa naye tupo naye hapa. Karibu sana. Na mimi tu mtazamaji, uwepo wao leo tutazungumza mengi sana, na nahitaji pia na wewe usikilize kwa makini kabisa kile ambacho takizungumza, na zaidi baadaye utakapopata nafasi angalau kuuliza swali, utakapopiga simu basi tuwe tunakwenda sambamba katika wasaa huu. Karibuni sana kwa mara nyingine.
Asante.
Naam, tunazungumzia KMKM na maendeleo. Labda nikupe nafasi CDR hapa utupe kidogo kwa ujumla kwa sasa labda KMKM hali halisi ilivyo, mambo yakoje huko? Karibu.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji, asante ndugu watazamaji kwa jumla. Kwanza na jina langu ni Kamanda Hussein Ali Makame, ni mkuu wa operation wa KMKM, lakini vile vile ni meneja mkuu wa kiwanda cha utengenezaji wa faiba. Kama ndugu mtangazaji ulivyoniuliza kwamba kwa sasa KMKM ina maendeleo gani? Tuseme tu kwamba sasa hivi KMKM kwa kweli imeendelea katika maendeleo ya hatua kubwa sana, kwa sababu kwanza tunaendana na matakwa ya mabadiliko ya kiuchumi sasa hivi. KMKM ukitoa lengo letu kuu la ulinzi, lakini sasa tunajikita zaidi pia nako katika masuala mazima ya kuunga mkono uchumi wa bluu. Na uchumi wa bluu tunaunga mkono vipi sasa? Tunaunga mkono uchumi wa bluu kwanza kwa kuimarisha ulinzi, ulinzi wetu uwe wa kisasa na uliokuwa salama, lakini vile vile kuunga mkono uchumi wa bluu kwa namna gani ya kuweza kuisaidia taifa kuingiza kipato kupitia miradi tofauti inayofanyika katika shughuli za baharini na shughuli nyingine mbalimbali zinazohusiana na uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwa upande wa kiulinzi tumejipanga sasa katika mifumo ya kufuatilia mienendo ya vyombo tofauti tofauti ambavyo vinatembea katika maji yetu sasa hivi, lakini vile vile tumejipanga katika masuala ya miradi sasa, katika masuala ya ufugaji wa majongoo, lakini pia katika masuala mazima ya utengenezaji wa fiber boat ambazo fiber hizo wananchi watazitumia wakiwa salama, kwa sababu miongoni mwa kuimarisha uchumi wa bluu ni kwamba ule utumiaji wa bahari yenyewe kwa jumla unatakiwa tutumie tukiwa watu katika hali ya usalama. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza fiber boat ambazo wananchi wakizitumia watakuwa wanapata ufanisi mzuri katika mahitaji ya matumizi yao, lakini pia watakuwa salama katika maisha yao, kwa sababu kuna changamoto nyingi baharini kupitia vyombo vya baharini. Asante.
Kwenye fiber hizi labda kwa nini labda mkaona kwamba kuna haja sasa hivi ya kuingia katika kwa sababu nyinyi tayari ni kikosi cha kuzuia magendo, lakini kama ulivyosema kuna miradi ambayo sasa hivi mnatekeleza. Kwenye ujenzi wa fiber hizi, sijui hizi fiber ziko za kiwango gani labda?
Na kama tulivyozungumza kwamba katika ujenzi wa fiber zetu, kwa sababu KMKM ni watumiaji wa fiber wa muda mrefu ambao tulikuwa tukizitumia fiber hizo kwa lengo la ulinzi zaidi. Kwa hiyo katika muda mrefu ambao tukiwa tukitumia fiber zetu, tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinakabili zile fiber ambazo tulikuwa tukizitumia. Lakini vile vile KMKM miongoni mwa majukumu yetu ambayo tumepewa katika nchi ni uokozi wa baharini. Kwa hiyo namna tunavyokwenda katika kufanya shughuli zetu za uokozi, tumeona kwamba kuna changamoto ambazo zinasababisha watu kupata matatizo baharini.
Kutokana na aina ya vyombo ambavyo wanatumia, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba visiwa vyetu wananchi wetu wengi ni watumiaji wa baharini wa kutumia vyombo vidogo vidogo sasa vya uvuvi.
Wavuvi.
Sasa vile vyombo wanavyotumia vina changamoto ambayo hata kama akipata tatizo inakuwa shida kwenda kumpa msaada wakati mwingine. Kwa KMKM tumeona miongoni mwa kuondoa tatizo hili ni kuwasaidia wavuvi na wananchi kwa jumla kwamba watumie vyombo ambavyo akikutwa na tatizo iwe rahisi kwenda kumpa msaada. Kwa ndio maana tukaamua kutengeneza faiba ambazo hata kama unaitumia katika shughuli zako za baharini na umepata tatizo, inakuwa ni rahisi kuja kupewa msaada kutokana na faiba hizo ambazo tunatengeneza.
Sawa, shukrani sana CDR Hussein kwa muhtasari huo na mengi ambayo umetupa hapa kwa jinsi ambavyo shughuli mbalimbali ambazo KMKM mnaendeleza sasa hivi kuzitekeleza kwa maslahi mapana kabisa ya taifa letu hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu Isa, kwa upande wako nawe wewe ni fundi fiber, hebu kidogo tupe utaalamu kwenye fiber. Fiber labda ikoje na matengenezo yake yanachukua muda gani kwa upande huo?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Asanteni sana ndugu watazamaji. Mimi jina langu kama mlivyomsikia ndugu mtangazaji ni Isa Hamisi Dadi, fundi wa kutengeneza boti za fiber katika kiwanda cha KMKM. Boti za fiber unatengeneza kwa mchanganyiko wa material mbalimbali kama vile resin, unachukua na vitambaa vile vya fiber. Watu wengi wamezoea vitambaa vya fiber, ukivitaja kwa jina lake mtu hawezi kuvijua, lakini vitambaa vya fiber kuna aina tofauti tofauti. Kama kutengeneza boti ambayo kuwa inataka kutumia mashine mfano horsepower 15, basi pia unatakiwa utumie kitambaa aina gani na aina gani. Na boti ambazo kwa zimezoeleka kwa hapa bahari yetu ya Zanzibar tunatumia vitambaa kama namba 600 na namba 450. Sasa hivyo vitambaa ili viunganike mpaka ipatikane boti, pale ndani inapatikana wax na hardener. Wax kwa ajili ya kutolea, hardener kuchanganya na resin, ili vile vitambaa unapovitosa ile dawa vinachomeka kwa moto ya ile dawa. Alafu inakuwa mwili mmoja, kama mfano kutengeneza sufuria tu. Basi sasa pale ndo unaipata ile boti wenyewe ya fiber. Na muda wa kutengeneza hiyo boti inalingana na watu wale mafundi, elimu yao na ushapu wao. Ikiwa mafundi wa fiber wanaotengeneza boti tulizozizoea za mita 7 ambazo kwa ndo tunavulia sana hapa nchini kwetu, boti zile una uwezo wa kuitengeneza kwa siku moja kulingana na wale mafundi ulio nao. Kuanzia mafundi 8 wana uwezo wa kuitengeneza siku moja, siku ya pili ikatolewa katika moldi yake. Kwa sababu fiber ili iwe special lazima uitengeneze kwanza katika muundo wake wa ile moldi. Baada ya kuitoa katika moldi mule, basi fiber utaiona hii ni special. Rangi sio ya kupuliza, rangi yake imetengenezwa mle mle moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lakini ukikuta fiber imetengenezwa alafu ikapulizwa rangi nje, inakuwa si special. Kwa sababu ndugu mtangazaji na wananchi kiujumla, nitakwambieni kitu kimoja ambacho kwa watu wengi hawakifahamu. Fiber umadhubuti wake zaidi ni ile rangi ya Jalcoat. Sasa ile rangi ya Jalcoat tuchunguze ambao kuwa wametumia fiber kwa muda mrefu, watagundua ikiwa boti ya fiber haijatoka rangi itakaa na ile rangi muda mrefu chini, haichuniki. Lakini ikimalizika ile rangi ya Jalcoat, basi chini fiber inachunika haraka sana. Kwa sababu kile kitambaa kinapochuana na mchanga mara kwa mara ni rahisi kuchunika. Lakini ile rangi ya Jalcoat ikichuana na mchanga si kirahisi kuchunika kwa wakati mfupi.
Mchanga.
Kulingana ile rangi baada ya kushachomwa na yale madawa, basi inakuwa kama mfano wa glass. Kwa hiyo glasi ukiichuna na mchanga inachukua muda kuchunika. Sasa kitambaa kinapochunwa na mchanga ni wepesi, kwa sababu kikishachomwa na yale madawa kinakuwa ni kama kitu ambacho kuwa hakiko kwenye uhalisia wake tena. Sasa hapo ndo unapata uhalisia wa boti ya fiber. Lakini ukikuta boti ya fiber imetiwa rangi ya kawaida, basi ile rangi ya kawaida haina nguvu.
Na hizi fiber labda mnazotengeneza labda zina madhubuti wa muda gani pengine kudumu kwake?
Boti ya fiber ina umadhubuti ikiwa itakuwa na matunzo, basi ina umadhubuti haipungui miaka 25.
Aha.
Boti ya fiber ina guarantee kwa kutumia muda wa miaka 25.
Sawa.
Kama haina matunzo, basi inaweza kutumia miaka yako 20, 18, kwa sababu ni chombo ambacho kuwa kinakuwa imara zaidi tofauti na chombo cha mbao.
Sawa. Nikushukuru sana ndugu Isa katika maelezo hayo, namna boti ama namna fiber inavyo Tengenezwa mpaka kumalizika kwake na hatua ambazo zitafuata mbele katika uimara wake na kazi zikiendelea. Sidara, katika upande huu sasa tumeona KMKM imewekeza katika upande huo kwa sasa hivi, kwa maana kwamba mna kiwanda cha fiber hichi.
Ndio.
Tunasema ndio katika kumuunga mkono pia Mheshimiwa Rais hasa katika eneo hili la uchumi wa bluu, na zaidi katika kuona sasa kiwanda hiki kinapiga hatua, lakini mbali ya kupiga hatua kinakuwa ni tija ya kuwa ni sehemu ya kuingiza kipato katika kikosi na serikali pia.
Ndio.
Sio, mna mpango gani mkakati ambao mmeuweka kuona kwamba kiwanda hichi kinakuwa na bidhaa zake zinakuwa bora zaidi ambazo wananchi wengi watapata fursa ya kuja kufaidika nacho?
Ndio. Sasa asante ndugu mtangazaji. Kwanza mkakati ambao tunafanya, la kwanza ni kuzitangaza faiba zetu ambazo tunazitengeneza na tunazitangaza kwa vitendo. Kama tunavyozungumza kwamba kwanza tunazitangaza kwa vitendo, ikiwemo kuonyesha namna gani faiba zile, kama tunavyozungumza kwamba ni faiba ambazo hata ukikutwa na tatizo hazizami, basi tunaonyesha vile namna gani ambazo huwa hazizami. Na tunatangaza sasa, hatutangazi pengine labda kwa kutumia vyombo vya habari peke yake, tunaanza kwenye vyombo vya habari, lakini vile vile kwa kupita maeneo ambayo wananchi wengi wanatumia zile faiba, lakini vile vile ukitoa tu kwa upande wa Zanzibar, hata kwa upande wa Tanzania bara, kwa sababu ni wote ni mwambao wa bahari yetu moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunako pia tunasogea kwa kutangaza faiba zetu na matumizi yake. Tumeshafika hadi maeneo ya Kilwa kuzitangaza, tumeshafika hadi maeneo ya Songosongo kisiwani, na wote baada ya kuwapa maelezo hao wamevutiwa na namna gani ya faiba ambazo tunatengeneza KMKM. Cha msingi ni kwamba tunawaambia kwamba faiba hizi ziko imara, lakini vile vile ni kwamba ni faiba ambazo unaweza ukenda baharini, ukikutwa na tatizo ikakusaidia katika maisha yako, na ni kitu ambacho kinawavutia sana wananchi wengi kuhusiana na ubora wa faiba hizo.
Tayari zimeshaanza pengine kufanya kazi, kwa maana kwamba wananchi washaanza kutumia tayari.
Ndiyo, tayari wameshaanza kutumia wananchi, na uzuri wenyewe sasa faiba ile tunapokutengenezea mwananchi, tunakuita pale kiwandani kwetu, tunakuuliza kwamba unataka ndani tukutengenezee mfumo gani, tukutengenezee mabenchi, tukutengenezee sehemu za kuweka taa, ama tukutengenezee kitu ambacho wewe mwenyewe unataka kwa namna ya matumizi yako, kwa sababu zina matumizi tofauti tofauti. Ziko fiber ambazo zinatumika kwa uvuvi wa mishipi, ziko fiber zinatumika kwa uvuvi wa nyavu, ziko fiber zinatumika kwa uvuvi wa madema, ziko fiber za kutumia kwa mwani, ziko fiber pia zinatumika kwa masuala ya utalii kwa jumla. Kwa hiyo wananchi wanajitokeza na wanakuja, bwana, mimi nataka nitengenezewe fiber ya namna hii na hii, itawezekana? Tunaambia inawezekana, na tayari tumeshaanza kuuza fiber zisizopungua 7 mpaka 8, lakini vile vile tayari tunaanza kupata maelezo ya kwamba huenda tukaletewa tenda tofauti tofauti sasa ya kutengeneza kutoka maeneo ya Zanzibar na upande wa Tanzania bara pia kutengeneza fiber hizo.
Je, hili la kwa maana kwamba kuweza kulihodhi ama kuweza kulimudu soko la ushindani ama ushindani wa soko hili la fiber za kileo likoje kwenu pengine?
Ndio. Hili kwa kweli, kwa sababu kama tunavyozungumza kwamba KMKM ni idara maalum ya SMZ, kwa hiyo ni kikosi ambacho kiko chini ya serikali. Kwa hiyo katika kulihozi hili kwanza tunahamasisha, kwa sababu lengo si kuwavunjia wengine kama kuna baadhi ya wananchi ama wengine wanafanya hiyo biashara yao, isipokuwa sasa lengo ni kujulisha kwamba wananchi na wengine wote serikalini kwamba faiba tunazotengeneza KMKM ni faiba ambazo zina ubora wa kuweza kusaidia maisha yako kwa jumla. Kwa hiyo katika swala hili la kuhozi masuala ya soko, kwa sababu baadhi ya maeneo wapo watu wananchi walikuwa wananunua kutoka nje. Kwa hiyo tunawafahamisha kwamba utakaponunua faiba kutoka nje na utakapokuja kutengezesha faiba kutoka kwa KMKM, kwamba hata ile kiasi cha fedha ambayo utaitumia basi pale kwetu itakuwa ni nafuu zaidi, kwa sababu tumezoea wengi tuna faiba tunazotumia kutoka nje tunazinunua pengine zikiwa mtumba, lakini bei yake inakuwa niko juu. Kwa maana hiyo zile ambazo tunazitengeneza na unakuja kuipata faiba mpya na hata kwa gharama yake inakuwa ni ndogo kuliko ukiagizia faiba kutoka nje. Kwa hiyo hili tunawafahamisha wananchi, tunafahamisha taasisi mbalimbali za kiserikali kwamba faiba ambazo tunatengeza KMKM hata bei yake inakuwa iko chini, kwa sababu lengo ni kusaidia kama tunavyosema na kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Zanzibar juu ya swala zima la uchumi wa bluu. Na vipi utawasaidia ni kwamba kuwafanya wananchi waweze kutumia na waweze kupata ile fursa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunapunguza hata ile kosti yenyewe kwa jumla kuliko na maeneo mengine ambazo wanakuwa wananunua wananchi wetu.